Kwa hiyo njia ya kufanya katika kusuluhisha mizozo yetu ni kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa nimeeleta maneno haya kutaka kuthibitisha kwamba khilafu zipo na zilikuwepo na zitaendelea kuwepo. Ni mtihani tumepewa sisi, tunajaribiwa katika hili, tutasimama sawa sawa au tutayumba? Tutasimama katika mstari wa sawa, tutayumba. Lakini njia tushaonyeshwa kwamba njia ni hii, lakini kuna hili, mara kuna hili, yule asema vile, yule asema vile. Je, mtafuata njia? Ndio hizi khilafu kuwepo. Khilafu zimeletwa kwa majaribio kwetu sisi, lakini haina maana kwamba haki imejificha na haijulikani kiasi ambacho wewe sasa watatizika, hujui ushike lipi. Akija huyu bwana, wajua jihadi bwana, tayari nawe umo. Ah bwana, sikuna hivi, wewe umo. La, mambo yashabainishwa, al-amru qad buyin, jambo limeshabainishwa, wewe tu na nafsi yako. Kwa hiyo nataka kusema tena kwamba khilafu zimeelezwa kwamba zitakuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo, lakini haki nayo haitafutika. Haki iko vile vile, ni iko wazi jiddan. Mtume صلى الله عليه وسلم ametuacha sisi ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, njia nyeupe kabisa, hakuna tofauti baina ya mchana na usiku. Usiku ni kama mchana tu, namna njia ilivyokuwa safi, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajitatiza mwenyewe tu, kwa sababu huna manhajia katika mambo, huna usuli katika dini yako, huna mahali pa kushika, unadandia. Hebu unaonaje kwamba wataka kujidandia? Watu waingia kwenye magari, kwenye milango, wewe unataka kudandia kwa mbele, haitafaa. Sasa sisi katika huu Uislamu, kwa sababu tumezaliwa Waislamu tu, babu zetu walikuwa Waislamu tu, basi tutaka kudandia Uislamu, tuingie kwenye madirisha, kwenye kazi. Baba wewe ingie kwenye mlango. Na ni kufuata njia na misingi ya sawasawa katika Uislamu. Sasa kabla ya kueleza hizo usuli na misingi ambayo, manake nisizungumze tu kuwalaumu, lazima tuonyeshe njia, lakini lazima tulaumiane kwanza, tutiane usukuo, usutwe, utayarizwe, alafu ndio uambiwe njia ni hii, ili kesho usirudie, ukome kesho usirudie tena, ili ukome kesho usirudie tena, usimame katika mstari wa sawa. Msiposutwa nyinyi Waislamu hamsikii. Lazima wakati mwingine msakamwe, msakamwe, mwambie maneno makali mpaka ujione sasa shehe, si utuambie tu. Ngoja tukwambie kwanza ya kuingia, alafu mwambie njia ndio hii. Utakwenda Kisauni, njia hii hapa. Na kile sio tukwambie wewe hivi, wewe mjinga, wewe hivi, wewe hivi, wewe hivi, hivyo hivyo. Sasa katika maelezo ya baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu, Al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kama anavyoeleza Al-Qadhi Iyadhi Ibn Musa rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ash-Shifa, ana maneno yamenukuliwa kwa sanadi yake kutoka kwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala, akisema Al-Imamu Malik, Imamu Malik baina yake yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam pana watu wawili tu, kuna tabi'i na kuna sahaba. Elimu yake ameichukua hivyo, tabi'i sahaba. Kwa maana mfano shekhe wake atakuwa ni Nafi'. Nafi' ni maula wa Ibn Umar, Nafi' ni tabi'i, Ibn Umar sahaba. Shekhe wake ni Az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdullah bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri, shekhe wake anapokea kutoka kwa Ibn Abbas. Salim ibn Umar ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, ndio elimu anachukua kutoka kwa, yani baina yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wawili tu, na yeye ni imam, mashekhe zake na Rabi'atu Rai na wengineo.
Na amekaa Madina katika Masjidun Nabawi anasomesha ilmu asharati sinin, yuko pale amekaa anasomesha. Watu wengi wanakuja kutoka katika kila upande wanakuja Madina kwa Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, mpaka akaitwa Imamu Daril Hijra, imamu wa mji wa Hijra wa Madina. Ikitajwa Imamu Daril Hijra ni Imam Malik. Haina maana kwamba hakukuwa na wanawavyuoni wengine, la, walikuwepo wengi katika wakati wake. Yatosha kwamba yeye ndiye shekhe wake, mwalimu wake al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Muhammad bin Idris. Ana maneno mengi mazuri ya kutupa mwongozo, kwa sababu na yeye ni katika as-salaf, katika hao waliotangulia. Maneno yake yanayonukuliwa kwa sanadi yake na al-Imamu al-Qadhi Iyadh bin Musa rahimahullahu ta'ala, anasema la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, au illa ma aslaha awwaluha. Hapana, sawa sawa ni awwalaha, hiyo ndio sawabu. La yuslihu hadhihi al-umma au la yuslihu akhira hadhihi al-umma, hakitalitengeneza, hakutatengeneza mwisho wa umma huu. Yani hakuna jambo ambalo litaweza kutengeneza mwisho wa umma huu isipokuwa lile ambalo limetengeneza mwanzo wa umma huu. Lile ambalo limewafanya wale wa mwanzo wafanikiwe ndilo lile lile litakalowafanya hawa wa mwisho wafanikiwe. Hakuna namna nyingine. Ni maneno yametengenezwa katika njia kama fumbo hivi, kwa sababu ndani yake kuna tafsiri ndefu kujua ni lipi liliwatengeneza wale wa mwanzo ambalo hilo hilo takiwa litengeneze sisi. Kuna watu wengine wameshika jambo moja tu, jihad. Lazima tutoke jihadi, jihadi fi sabilillah, lazima. Hutaki munafiki, hutaki kafir, murtad. Kuna watu wakashika hivyo hivyo, na wakidhani kwamba kuna Waislamu wanaopinga jihadi fi sabilillah ile haki ya haki, wakawadhanisha watu hivyo, na wale wasiojua wakawa wanasikiliza kwa hamasa, waona kweli mashehe waoga hawa, mbona wazungumze jihadi? Si masahaba wapigana jihadi, wamekwenda Uhud, wamekwenda Badri, wamekwenda wapi, Hunain, Hudaybiyah, kwenda mpaka huko kina Abu Ayyub al-Ansari wamekufa Uturuki huko Istanbul. Jihadi. Hivi kuna Muislamu anayepinga jihadi fi sabilillah? Hakuna. Kinachopingwa ni fujo, kinachopingwa ni jazba zisizokuwa na maana, hamasa hasi zisizokuwa na natija katika Uislamu. Kinachopingwa ni kutumia nususi kuziweka mahali ambapo si pake. Haya ndio mambo yanapingwa, kwa sababu Uislamu una utaratibu wake. Na kuna ambao wameshikilia kwamba angalia Waislamu walifanikiwa sababu walikuwa na dola, khilafa. Kweli lazima khilafa kwanza. Wakahangaika, hakuna kuswali, tutakula miraa, tutafanya hivi, lakini kwanza khilafa kwanza. Ikija khilafa miraa itaondoka, pombe itaondoka, changaa itakwisha. Lakini shekhe wewe uswali, khilafa mpaka ije. Kiambia mbona wanawake jistiri? Hamna khilafa. Jamaa. Kuna watu wakawa wamesimama katika msimamo huu. Haya mambo ya kusoma soma dini nini ni kupotezeana muda tu. Kuna mambo ya kukaa kusoma sio na nini. Maswahaba wakisoma hapa wafanyia kazi hapo hapo. Hujasikia habari ya Abu Talha, teremka aya inma al-khamru wal-maisir wal-ansab wal-azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Watu wakasimama wakaenda wakamwaga mitungi ya pombe bwana. Hapo kwa hapo hakuna hivi na hivi. Jamani, huu Uislamu una usuli zake na misingi yake na taratibu zake. Kuna ahwal ziko tofauti katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi maisha mamoja bwana, na amepitishwa mapito tofauti tofauti ili iwe ni ibratun lilmu'tabirin, ni mazingatio kwa wenye kuzingatia, Iwe ni uswa kwa wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uswa, ameishi maisha tofauti tofauti. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingizwa katika shi'b kwenye njia za majabalini huko akatengwa mpaka watu wakafikia kula majani ya miti? Miaka 10 bado kwenye alingania Uislamu na hali ikawakuta hivi. Mwaka wa 10 wakatengwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya masahaba zake, na masahaba wengine wakaambiwa ondokeni katika mji wa Makka. Wakaondoka wakakimbia zao, wengine wakaja katika nchi ya Uhabeshi huko. Akwambia tusikubali, tupigane bwana. Una ghera na Uislamu wewe kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bali hii Qur'an, ukizisoma nusus za Qur'an kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, utaona kuna baadhi ya nyakati Qur'an inazungumzia kujizuia watu wasifanye fujo, wasipigane, waswali tu, wasiendelee na jambo lolote. Lakini Qur'ani hii hii wakati mwingine yawahimiza watu wapigane, wajitetee, yawahimiza wazungumze maneno makali. Qur'ani hii hii yawaambia zungumzeni maneno mazuri, maneno ya upole, lakini kila kitu kina mahala pake. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata falamma kutiba alayhimul qital idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allahi aw ashadda khashya وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال، ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha Waislamu, nipe habari, alam tara ay akhbirni, nipe habari kwa wale ambao waliambiwa zuieni mikono yenu msipigane, jizuieni, kufu aidiakum, zuieni mikono yenu. Nipe habari za watu hawa walioambiwa zuieni mikono yenu msipigane, na simamisheni swala tu na mtoe zaka. Hawa walipofaradhishiwa juu yao kupigana, baadaye huko walipofika Madina, haya piganeni sasa. Walipofaradhishiwa kupigana, utaona kundi miongoni mwao linawaogopa watu kama wanavyomuogopa Allah au zaidi, na wakawa wanasema, ee Mola wetu, sasa kwa nini umetufaradhishia vita sisi? Kwa nini usingevichelewesha kwanza mpaka muda wa karibu? Waambie mata'u dunya qalil, qul mata'u dunya qalil, mpaka mwisho wa aya. Wanafanyiwa itab baadhi ya Waislamu, itab, wanalaumiwa kwa sababu kuna kipindi Waislamu wanakuwa katika hali ya dhaifu, hali ya unyonge, hawajiwezi. Allah subhanahu wa ta'ala amewasaliti juu yao na umamul kafira, umma za kikafiri zimesalitiwa, ziko juu ya Waislamu. Waislamu hawafurukuti kwa sababu ya madhambi yao. Allah amewasaliti makafiri, wako juu yao kwa kila kitu, kinguvu za kijeshi, kiuchumi, kisiasa na utawala, kila kitu. Waislamu wako chini, wale wako juu yao. Haya yote yazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliposemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqr wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad sallata Allahu alaykum dhulla la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Waislamu mtakapofikia wakati mtafanya biashara mkauziana kwa njia ya ina. Baadhi ya wanaochuoni wakatafsiri ni biashara mbili katika biashara moja, ni aina fulani ya biashara yenye hadaa ndani yake na utapeli.
Itakapokuwa Waislamu nyinyi miamala yenu ya kibiashara haiko sawa sawa, mwasema urongo, mwaleta viapo vya uongo, kuna hadaa, kuna utapeli, kuna ghishi ndani yake. Mkifikia wakati huo na mkataka kula mali za watu kwa batil, na mkaridhika na mambo yenu ya kibiashara na mifugo, yule ameangalia mifugo yake, ng'ombe wake, na yule akaangalia mashamba yake, kazi yake kilimo, mkaacha kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaykum dhulla, Allah atawasaliti nyinyi kwa kuwapa udhalili. Udhalili huu hata uondoa mpaka mrudi kwenye dini yenu. Sasa tusharudi kwenye dini, mbona kuminyana tu? Kurudi kwenye dini ni vipi? Njia iko wapi? Sasa uliza njia, mbona wakurupuka tu? Usikurupuke ukataka yani wewe ushaangukiwa, kama ni dari ya nyumba imekuangukia bu. Sasa waminyana, angalia njia utatoka toka vipi, usiminyane utapoteza nguvu. Sasa udhalili ushatufinika juu yetu. Ha, tutokaje hapa? Njia ametupa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, turudi kwenye dini. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadaa alaikumul umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, mataifa yataitana dhidi yenu, mataifa ya kikafiri yataitana dhidi yenu kama wanavyoitana walaji wa chakula kwenye sahani ya chakula. Fulani asogea hapa, weka hapa, watu waitana ili wawali na wawatafune nyinyi Waislamu. Umam zinakaa, watu wanakaa, tutawafanya nini hao Waislamu? Wapanga njama hii, tukiwachokoza hapa wataruka huku, tunawapiga hapa, wachokoza hapa tunapiga huku, hivyo hivyo tunakwenda nao namna, hawainuki. Mtume ashatwambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wakauliza, awa min qillatin nahnu yawmaidhin ya Rasulullah, hivi ni kwa sababu ya uchache, sisi ni kidogo kwa wakati huo ya Rasulullah? Si wanasema ulimwenguni sasa hivi kuna watu karibu bilioni 7, Waislamu wako zaidi ya 1.5 billion, kidogo. Lakini hapo wamejumuishwa makundi yote mpaka wale haya, lakini watu wote wameingizwa, wameitwa Waislamu. Ndio hesabu hiyo inapatikana. Nyinyi Mtume swalla salam wanasema, wanauliza, je, ni kwa sababu ya uchache wetu ya Rasulullah? Si wakati mwingine tunajisifu sisi tuko wengi bwana, sisi tuko wengi. Wingi si hoja. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, wingi si hoja bwana. Sasa wasema je, ni kwa sababu ya uchache? Mtume sasa, bal antum yawmaidhin kathir, hapana, bali nyinyi kwa wakati huo mtakuwa wengi. Walakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini nyinyi mtakuwa ni takataka tu, ni povu tu, kama lile takataka, zile takataka, taka zinazobebwa na maji ya mvua. Maji yapita mvua, yabeba uchafu, miti, vitu gani, makorokoro yote yabebwa hapo juu, povu lile. Ndio mtakuwa hivyo nyinyi, ghutha ka ghutha sayl. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hayatakiwi kusomwa tu hivi hivi kwamba Mtume kasema. Lazima tuyataamali maneno hayo, alafu tuyarudishe katika uhalisia wa hali zetu sisi tulivyo. Tushaondosha ghuthaia katika nafsi zetu. Katika sababu ya ghuthaia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja, anasema ni hubu dunya wa karahiyatul maut, kitu ambacho kimesababisha ghuthaia tukawa sisi hatuna maana, hatuna kauli, hatuna kima, kauli yetu haiogopewi. Hata useme vipi, hatuogopi sisi, hatumuogopi Mwamerika. Matazama tu, waongo na nini wewe? Sindano huwezi kutengeneza hapo, ukiumwa utegemea dawa kutoka kwetu. Sasa mbona waleti dawa? Simtengeneze zenu. Na wewe mbabe kweli kweli, huogopi uletwe dawa na nani? Sasa sio kutoka kutuua, situletee hizo dawa tu. Unaona kama vile hatuelewi, hatujui, yani hata ile dunia yetu kama vile hatuijui, yani tupo tu sisi eh? Nikija tushabikia tu, hatuna maarifa, tukaona kwamba twaishi vipi na watu wa aina gani na muongozo wetu ukoje.
Tunataka yule mtu ambaye asema maneno makali makali, hapa agopewe mtu. Anakuja kuchukuliwa papo kama vile kuku alipatwa na maradhi ya magauti na achukuliwa. Sasa shekhe kachukuliwa, si mkamtoe. Sasa tuombe dua basi. Si muogopi Amerika nyinyi? Hamuogopi kadha nyinyi? Mbona tunafanya kama tuna kama mimi sielewi, yani hii dini tunataka kuichukulia vipi? Kutoka pale usikia vitu vile, tunaona kama shekhe wa namna ile, namna ile. Sisi hatuna ukweli katika jambo la dini yetu. Kwa hiyo wale makafiri wametusoma, wajua katika karne za hapa miaka 300 200 iliyopita hapa, wale makafiri walibadilisha mfumo wa kupambana na Waislamu. Wakatengeneza taburi hizi tatu, safu tatu zikatengenezwa. Safu ya kwanza ni safu ya wakoloni wale, lakini ikiwa imeambatana na majasusi na wagunduzi mbalimbali, wakina Vasco da Gama, kina nani, wakatembea katika miji wakawa wanaangalia fursa za kiuchumi na hali za watu, tutaingia vipi katika miji. Ikatengenezwa safu nyingine, ni safu ya wamishonari wale, mapadre na nani na kina nani, waje wafanye tabshiri, wenyewe tabshiri, tansiri yani. Wakaingia katika dunia nzima, wakaeneza Ukristo. Si kwa sababu wataka Ukristo, la, wataka kuutumia Ukristo katika kuingia katika nchi hizo. Wakaingia watu hao. Lakini taburi ya tatu mbaya kabisa, wakawapenyeza watu katika wao, wakaingia katika vyuo, katika madarisi za Kiislamu, wakausoma Uislamu vizuri kabisa, wanaitwa al-mustashriqun. Wakaenda katika nchi za mashariki kama vile Syria, Lubnan, wakaenda kama Misri na sehemu nyingine, wakausoma Uislamu. Kuna ambao wametakhasas katika mambo ya hadithi, kuna watu wametakhasas na tarikh na sira, kuna watu wametakhasas na sheria ya Kiislamu, kuna watu wametakhasas na al-adabu al-arabi na lugha za Kiarabu. Na ni makafiri, lakini wanafanya vile kwa ajili ya kutaka kuchallenge Uislamu na kuubomoa Uislamu kwa ndani. Na kwa kiasi kikubwa sana waliweza kuwabadilisha baadhi ya mashekhe wa Kiislamu na watu kwa kutumia elimu zao hizo hizo na falsafa zao walizokuwa nazo. Hii ni maudhui mbali niliwahi kuizungumza siku za nyuma huko miaka 7-8 iliyopita, lakini ni hatari sana. Sisi tumebaki tu tutashabikia, lakini wenzetu hawa au watu hawa maadui zetu wamejipanga katika kuubomoa Uislamu kwa kila namna. Kwa hiyo watujua sisi tulivyo, hali zetu, tabia zetu, tupenda nini. Watu hawa wapenda ngoma sana, tuwapelekee ngoma hao, alafu tutaingiza hiki culture sasa. Hawa wapenda kula, tuwapelekea kula. Hawa wapenda hivi, alafu mwashughulishwa wale wafanya mambo ya maana. Hata huo daktari wewe unaenda kusoma huko huko unaposoma wao, lakini ghaliba huwezi kuwa daktari kama wao. Tena mbona huyu kasoma na huyu kasoma, huyu degree, sasa hapa vipi? Ghaliban nasema illa wachache. Na ndio maana utakuta wataalamu wetu sisi katika nchi zetu hawawezi hata kuzindua au kuvumbua kwamba hiki ni kijembe cha hawawezi, mpaka toke Ulaya, toke Amerika. Dhaifu imetuingia Waislamu. Ziko asbabu Allah subhanahu wa ta'ala ametusaliti na watu hawa, lakini sababu kubwa ni kwamba sisi tumeiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile njia ya sawasawa sisi tumeiacha, tumefumua njia nyingine mbali kabisa na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiona ya kwamba itatusaidia, kumbe haitusaidii kwa sababu tunataka shortcut. Hakuna shortcut, lazima turudi katika mstari wa sawa sawa. Hebu jaribu kumaliza kidogo mazungumzo kama nitaweza, nataka niyafunge kidogo mazungumzo, alafu wakati mwingine unabakia ule wakati wa maswali, yani baada ya maghrib, kama nitaweza.
Kwa sababu tuko katika hali hii ambayo tunaifahamu, mambo yameharibika, hatutaki kukurupuka, tunatakiwa turudi katika mstari wa sawasawa kwa usahihi bila kukurupuka. Sasa kila jambo lina misingi yake na taratibu zake. Miongoni mwa misingi muhimu ya da'wa as-salafiyya, da'wa hii inayolingania watu warudi katika mstari wa njia ya lile alilokuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hili ndio linawatatiza watu wengi, lakini tunasema hivi, turudini katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Man kana ala ma ana alayhi wa ashabi. Moja katika misingi madhubuti ya kuturudisha sisi katika njia hiyo ni al-ihtimamu wal-inayatu bi talabi al-ilmi ash-shar'i wal-fiqh fi ad-din. Hii ndio hatua ya awali kabisa kwa Waislamu, kufanya kutilia umuhimu na kupatiliza katika kuitafuta elimu ya kisheria, elimu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hatua ya kwanza umevurumburuka bab, wataka sasa mabadiliko, da, kumbe tumechelewa sana. Basi njia ya kwanza kabisa ya kukurejesha katika njia sahihi sasa ni wewe kufanya ihtimam, kutilia umuhimu. Ndio mahali pa kuanzia hapo, kutilia umuhimu na kupatiliza sana, wewe na mke wako na watoto wako na kila aliye chini yako wewe katika mamlaka, katika mamlaka. Hawa wote hakikisha unapigania kwa kuanza wewe mwenyewe kuhakikisha wanaingia katika kuitafuta elimu, kuwekeza katika ilmu bikulliyatik, wewe wote jiingize katika jambo la ilmu kwa mali yako na wakati wako na fikra zako. Tukikaa tushauriane, sasa pale mtaa ule pale hakuna mwalimu pale, vijana pale hawasomi pale, au wasomeshwa lakini hawapigi hatua pale, tufanyeje sasa pale? Pale panahitajika hivi na hivi, lazima tufanye. Kwa hiyo unashauriana na watu wa ilmu katika kuendesha ilmu. Misikiti iwe inatolewa ilmu sahihi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi wanakuja kuswali hawajui swala zao, hawajui kuswali kwa sababu alipokuwa mdogo babake alikuwa akimchukua kwenda msikitini, kaka zake wakimchukua, aona watu wainama wainuka, mara wachukua maji pia vipi, lakini hana ajualo, hajui faradhi ni ipi na sunna ni ipi, hajui mambo ya kumharibia swala yake, kwamba hapa sasa imamu kasahau kafanya hivi, mimi hapa natakiwa nifanye hivi. Hana chochote, yeye yuko tu Allahu akbar, Allahu akbar, tegea vipi vipi, swala gani bwana? Tayari kishatatizwa, hajui maskini. Kwa hiyo imamu anapotatizika ni mwanadamu, anaweza akatatizika kidogo akasahau, tayari mtihani kwake ushampata, ni jambo kubwa kabisa. Ndio nasema hatua ya kwanza ni watu kupatiliza ilmu. Kwa hiyo misikiti itoe ilmu, halakati za Qur'an kwa watoto, vijana, mabarobaro, watu wazima, wanawake. Yani msikiti iwe ni mambaul ilmi wal huda wan nur, kama ulivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anayetaka ilmu enda msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na suala la ilmu tukianza kulizungumzia na adabu zake lina mambo marefu, lakini kwa ufupi ilmu pia inaangalia, inna hadha alilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. As-salaf wanasema hivyo. Maneno haya yamenukuliwa kutoka kwa Ibn Sirin na wengineo wana maneno kama haya. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika mukaddima wa sahihi yake amemnukuu al-Imam Ibn Sirin anasema, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu hii ni dini, basi tazameni mnachukua kutoka kwa nani dini yenu. Kwa hiyo haina maana kwamba sikujisomea somea tu kwamba wote mimi mashehe zangu mimi nabagua mashekhe, mimi sibagui shekhe bwana. Yaani ukizungumza hivyo unaonekana zuka kikweli kweli, mzuka wewe kikweli kweli. Uchagui sheria imetuchagulia sisi. Si kila mtu anaweza kuwa ni shekhe wako akawa ni mwalimu wako bwana. Dini haikufundisha hivyo. Yaani wewe utakuwa huna tofauti na wale manasara na wengineo kule makanisani mwao.
Wale tabia zao walikuwa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laula yanhahum ar-rabbaniyun an qawlihim al-ithma wa aklihim laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun. Katika sura Al-Maida nakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza kwamba tabia zao wale walikuwa ni watu waovu, wanazungumza maneno ya madhambi, maneno mabaya, kadhalika wanakula mali za haramu, lakini pamoja na hayo walikuwa hawakatazwi, hawakatazani. Ukiambiwa sasa yule bwana, sasa yule wajua, yule ni shekhe lakini, au yule ni kadha. Watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhta labisa ma kanu ya'malun laula yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suhta labisa ma kanu yasna'un. Kwa sababu wale walikuwa kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Na Mtume swalla salam akatafsiri hilo, mu'min alivyo hawi namna hiyo, anachagua nani atakuwa ni shekhe wake wa kumuongoza katika njia ya haki na kumsomesha ilmu, kwa sababu ilmu ni dini. Sasa jambo la kwanza ni watu kufanya ihtimamu na jambo la ilmu ya kisheria, kwa sababu bila ya ilmu huwezi kujua la ilaha illa Allah, bila ya ilmu huwezi kuswali, bila ya ilmu huwezi kufunga, bila ya ilmu huwezi kuhiji, bila ya ilmu huwezi kutoa zaka, bila ya ilmu huwezi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kujua hilo, mimi nataka tufanye hapa mathalan kama majaribio, watu wa nje wasisikie. Tumesomeshe mzee mmoja, mtu mmoja, watu wenye miaka 45, 50, 55, 60, tuambie wewe baba, hebu simama, hebu tutajie nguzo za la ilaha illa Allah ni ngapi na ni zipi? Nguzo sio nguzo za Uislamu, nguzo za la ilaha illa Allah, ile shahada ile ina nguzo zake, ni zipi, ni ngapi na ni zipi? Ukishindwa unapita mbele bakora. Hatundi sema nyumbani. Haya, tukitoka hapo tutajie shuruti za la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah ina sharti, masharti mangapi na yapi? Tutajie. Haya, tutajie nusu yake kama huyajui yote. Asiyeweza apigwa bakora. Tutauchapa msikiti mzima takriban hapa. Sio kwamba mambo haya hayapo, yasomeshwa madarasani na ni mambo ya muhimu kweli kweli. Haya, tutajie mwingine. Wewe mzee na miaka mingapi? Mimi nina miaka 55, mimi nina 60. Haya, wewe sasa kwa sababu una 60, tutajie nawaqidh za la ilaha illa Allah. Ni mambo gani ukiyafanya au ni mambo mangapi yanaivunja na kuichangua la ilaha illa Allah? Si la ilaha illa Allah ina vichanguzi vyake. Haya, tutajie ni vingapi na ni vipi. Sawa? Haya, tuache hayo. La nguzo za swala ni ngapi? Swali wewe umekuja hapa kuswali asri. Haya, nguzo za swala ni ngapi? Mubtilatu sala na mufsidatu sala ni ngapi? Zipi? Jamani, si mambo madogo tu haya ya watoto kusomeshwa madrasa. Mbona nyinyi wazee hamjui? Mbona nyinyi vijana? Maana nimekwenda kwa wazee, lakini kuna vijana hapa mabarobaro kabisa. Lakini ukimwambia hebu nitajie kikosi cha Man U au Liverpool, atakutajia kikosi cha sasa na kilichopita cha mwaka uliopita. Nani alisajiliwa, alikuwa mpya, alinunuliwa bei gani, alitokea klabu gani na ilikuwaje. Bali wengine wanahitaji mpaka za magoli za wachezaji. Yule mpaka sasa hivi kashafunga magoli kadhaa. Itakusaidia nini ayuha muslim? Jambo hilo litakusaidia nini? Sizungumzi jambo ambalo haliko. Watu humu, vijana humu wanajua hayo mambo, wanayafuatilia kwa sababu wanayafuatilia. Lakini haya tunayosema ya umuhimu ya dini hawayajui kwa sababu hawayafuatilii na kwao hayana maana. Sasa ikiwa haya hayana maana, waanza kuyadharau wewe Muislamu, utapata izza kweli?
Allah ana sababu ya kukupa ushindi wewe. Swala yako yenyewe ni mtihani. Hatuja kuja kwenye mambo mengine magumu magumu makubwa makubwa huko. Hili jambo tu ambalo sisi tunaonekana tunajipendekeza pendekeza nalo la kuswali hatulijui. Lakini sasa tutalijuaje? Hajui, mpaka dola ije. Wewe dola ije ikishakuja ndio kuswali. Utajifundisha, sio? Hiyo dola ataileta nani? Jihadi kwanza. Sasa jihadi kwanza, shuruti za udhu. Udhu wako ujue wachanguka vipi? Si balaa jamani hiyo. Kwa hiyo alihtimamu bil ilmi, watu wajifunze. Mtu asema utasoma Bulughul Marami mpaka lini? Utasoma Bulughul Marami alafu ndio utasomesha dola. Kuna watu wanasema maneno haya, lakini maneno ya kijinga kabisa. Kwa hiyo alihtimamu bil ilmi ya jamaat alkhair, tufanyeni ihtimamu na ilmu. Hivi leo wazazi wengi mpaka watoto wao wanajua kwamba wazazi wanawapendelea, wanawasimamia sana watoto wao katika kusoma sekula, na wako tayari kumpeleka katika skuli yoyote yenye gharama za aina yoyote. Mimi uwezo niko nao, hata ukitaka kwenda Japan nitakupeleka, ukitaka kwenda China nitakupeleka, ukitaka kwenda Amerika nitakupeleka, ukitaka kwenda wapi wewe sema, mahali popote. Yani yuko tayari yeye kufanya lolote kuhakikisha mtoto wake wasoma dunia. Hujakatazwa, lakini fakaifa bidinihi, vipi dini yake? Kumbe sasa asome dini atakuwa imamu tu, kwani jambo dogo yule imamu? Yeye azungumza kwamba sasa wajua, watoto wetu huko hospitali watibiwa na makafiri, si salama pia hiyo kama watibiwa makafiri. Je, sasa ikiwa afika wakati khatibu mkafiri, tutaweza kuswali? Hatuna khatibu, hatukusoma sisi. Tutabidi tulete khatibu kutoka Marekani au kutoka wapi, mkafiri, lakini ajua. Tusipoisoma hii dini, ni nani atakayesimama hapa kwenye mimbar? Au hawa watoto kimaskini hawa ndio wanastahili kusoma dini? Watoto wenu ndio wasome sekula, sio? Wao wana haki zaidi ili wao wako juu zaidi. La, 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 hakadha. Jambo haliendi namna, hatuwezi kupata izza kama sisi wenyewe ile ilmu ya dini hatuipatilizi, twaidharau elimu ya dini yetu, kwamba huyu atakuja kuwa ustadhi tu, atakuja kuwa maalimu huyu, atakuja kuwa khatibu, itakuwaje bwana? Usikii fahari mtoto wako kujua ilmu ya dini, waona ni unyonge. Bali wewe mwenyewe uliyosoma dini unajua, mimi najua sisi tukusoma, tumesoma dini tu. Sasa umesoma dini, ndio umesoma wewe? Uangalie kwenye Qur'ani namna ambao hawakusoma dini hawa wanapokebehiwa, wanakashifiwa. Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sisi katika suratul Ra'd, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi yule anayejua kwamba yale ambayo yameteremshwa kwako wewe ni haki, yule aliye na ilmu ni sawa na kipofu? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Miftahu Dari Saada akasema, falaysa thamma illa alimun wa a'ma, hapo hakuna isipokuwa alim na kipofu. Allah subhanahu wa ta'ala akamweka mjinga katika daraja ya kipofu. Jahil ni a'ma walau kana basira, japokuwa aona kwa macho yake, lakini ni huyu ni a'ma, sababu innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi as-sudur. Allah subhanahu wa ta'ala tuambie, yanayopofuka bwana si macho. Upofu si upofu wa macho, upofu ni upofu wa nyoyo. Moyo wako ukiwa umepofuka, hauna ilmu, hauna basira, wewe ni kipofu wa kikweli kweli. Man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Allah amemtakia kheri humfundisha dini. Wewe jahil na wajisifu kwa uja, wajua mimi sikusoma dini, mimi ni mjinga, wajua mimi ni maamuma. Wajisifu mbele, wala huoni haya, pengine wazungumza maneno mbele ya mke wako na watoto wako, waona mfahari kweli kweli.
Oh, wajua mimi sikusoma, wajua sisi kule university, waanza kuleta maneno yako kuonyesha kwamba wewe ni mtaalamu katika falsafa ya ile, unataka kuleta dini katika falsafa katika dini. Kila unaloambiwa unataka kulipindua hivyo, jifanya wajua sana. Ittaqillaha ya Abdallah, anta jahil, wewe ni mjinga, hustahiki kusoma kusema chochote katika dini kwa sababu ni hatari kwako wewe. Sasa watu tumefikia hadi hivi sasa katika mujtamaa wetu wa Kiislamu tujifakharisha kwa ule ujinga wetu. Wallahi watu wanajifakharisha kwa jahili. Hatujakatazwa kuisoma dunia yetu jamaa, lakini mbona tuwajinga katika dini? Na mbona tunawekeza mali nyingi kwa watoto wetu na vizazi vyetu katika ilmu ya kilimwengu, lakini hakuna jambo lingine lolote isipokuwa ni ile hubu dunia. Hubu dunia, hakuna kitu kingine. Wa karahiyatul maut, mapenzi ya dunia yametujaa katika nyoyo zetu. Hofu ya riziki, itakuwaje watoto hawakusoma, itakuwaje, utaandikwa kazi wapi? Riziki ya Allah, Allahu yabsutu rizqa liibadihi wa Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Allah subhanahu wa ta'ala anaikunjua riziki kwa anayemtaka na anaifanya finyu riziki kwa anayemtaka vile vile. Lakini wao wamefurahika sana na maisha, wanayafurahia maisha ya dunia. Wafarihu bil hayati dunya, na wanayafurahikia, wameyafurahikia na kujifakharisha na maisha ya ulimwengu. Wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, hayakuwa maisha ya kilimwengu ukilinganisha na akhira isipokuwa ni starehe ndogo sana. Taipenda sana dunia. Kwa hiyo yanapopingana mambo mawili, dini, elimu ya dini na elimu ya kilimwengu, ende huko, unajua sasa mtoto ana wakati, itabidi sasa dini ndio basi tena. Wallahi utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na usitarajie izza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama wewe mfumo wako wa maisha uko namna hiyo. Haya, kule ushawekeza mapesa mengi kwa ajili ya maskuli, hata maskini atatafuta atapeleka kule. Haya, nenda madrasa sasa, mwambie mtoto huyu kwenye hapo kwenye madrasa yetu atakiwa atoe shilingi 2000 kwa mwezi. Sasa pesa zote hizo za nini? Shilingi 2000 kwa mwezi kwa mwaka mmoja ni shilingi ngapi? 24,000. Waanza kupiga kelele kuliko sasa mapesa hayo dini yauzwa. Zamani watu walikuwa wasoma bure kabisa. Mbona kusoma sasa ukasomesha watoto wako? Sio tabu tu katika maisha yetu bana, katika dini. Zamani watu bure kabisa, shekh fulani alikuweko hapa, mimi nilimuona shekh fulani masjidi fulani pale Jundani pale palikuwa na shekh. Mbona ukusoma baba ukawasomesha watoto wako hawa? Sasa hizo shilingi 2000 zako ndio wasema dini yauzwa. Sasa huyu maalimu huyo madrasa akale wapi? Huko mmekeza, kuna asset mbalimbali mmeziweka, kuna vitega uchumi, wakfu mmeweka kwa ajili ya ulimwengu, watu walipwa mishahara mikubwa mikubwa, na huko kwenye dini naye atakayewalipa hawa? Au ndio hiyo toka hapo subiri maalimu kwa wapi? Kutoka mpamia sema maalimu sadaka yangu huyo atasubiri mia mia zenu hizo, naye ana mke na watoto na kadha. Waislamu hawana mpango wa kimaendeleo juu ya madaris za Kiislamu. Ukiona harakati za dini na za taalimu zinaendelea, ujue ni juhudi mfardi za mtu mwenyewe, ameamua kujitolea liwalo na liwe. Wacha niwasomeshe Waislamu. Pamoja na hivyo watu watamsema, watamfanya hivi, watamfanyia fitina, lakini juhudi za maalimu, watu wenyewe binafsi tu, fulani na fulani, basi tufanye khairi hii. Lakini hakuna mpango wa kufanya kwamba huu ndio mpango wa Kiislamu juu ya elimu ya dini. Mbona watu hapa hawasomi dini? Hilo watu haliwaumizi bwana. Madaktari sasa makafiri bwana. Kasema nani kwamba kafiri hawezi kukutibu? Mbona wewe ukitoka hapa ukizidiwa mbio kimbio zako India, na madaktari wa Kiislamu wako hapa waache? Mbona wewe ndio Yemen ukatibiwa uende zako India, na kule makafiri waabudu ng'ombe, tembo, nyoka, si ndio hivyo?
Mbona mnamueleweki? Haya, pengine ushasomesha binti yako amekuwa daktari, au mtoto wako wa kiume amekuwa daktari, lakini pia huna imani yako. Bwana, mimi nda India, nina kidonda hapa cha msumbua, nda India. India kuna nini? Kwa baniani huko. Mna tabu. Waislamu mnatatiza. Jambo lenu haliko wazi, hatujui mwataka nini. Lakini msilaumu sana. Hakuna kitu kinachotuumiza sisi ni kwamba tumepuuza yale mambo ya msingi katika dini yetu. Alihtimamu bililmi shar'i ni jambo la msingi sana. Hili ni jambo moja katika mambo 10 ambayo nilikuwa nataka kuyazungumza. Sasa nilisema nijaribu kulifinya finya hivi, kumbe limetokea moja tu. La saa 12 ni tayari imeshaingia, na mimi nilikuwa nimepanga saa 12 kamili nasimama. Watu wakajiandaa na kwenda huko na kwenda, ili wakirudi magharibi tuendelee tena kidogo, alafu maswali. Sasa tumuombe Allah atusahilishie katika haya 10, tuangalau tufike 5 6 hivi kwa leo. Lakini kwa sasa tutasimama hapa, tutaendelea inshallah baada ya salati al-maghrib. Watu waende wakajiandae, alafu tutarudi tena inshallah. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe na tuonyeshe katika usawa. Tuliseme lile lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tuwe tayari kuyafanyia kazi na kubadilika kwa yale ambayo yatakuwa yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan.